Kila pembe. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Tusalie kwenye chungwa. Baada ya mwezi mmoja tangu kifo cha Raila Odinga, inaonekana hisia bado ni nzito kwa wafuasi wake sugu, huku kumbukumbu zikiwa hai. Na huku chama cha ODM kikiadhimisha miaka 20 tangu kuasisiwa kwake, mkutano unaofanyika Mombasa ambao awali ulipangwa kama sherehe umegeuka kuwa heshima kubwa kwa kiongozi aliyekipa chama hicho utambulisho wake. Kutoka kwa hotuba zenye hisia kali hadi wito mpya wa umoja, hafla hii imekuwa wakati wa familia ya chama cha Chungwa kumkumbuka mwanzilishi wao na kuangalia mustakabali wao bila yeye. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Sawa na siku ya leo, mwezi mmoja uliopita, Kenya iliangukia kwenye majonzi. Habari za kifo cha Raila Amolo Odinga zilisambaa kote nchini, zikinyamazisha mikutano ya siasa, kukatiza shughuli za kisiasa na kuwaacha mamilioni wakitatizika kuelewa maisha bila mtu aliyebeba mazungumzo ya taifa kwa miongo kadhaa.
Have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy.
Hisia mseto ziligubika na huzuni zilitawala mwezi mmoja baada ya kifo chake, wakati muhimu wa chama chake kikisherehekea miaka 20 ya ODM mjini Mombasa, ambako familia ya Chungwa imekusanyika.
Tunasherehekea maisha yake, tunamshukuru kwa mchango wake, tunamshukuru kwa sababu ametulea sisi wote ambao mnatuona hapa kama viongozi. Sisi ni watoto wa baba.
Tumeketi tukasema hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusimama aseme yeye ni baba ama anatoshea kiatu ya baba.
Lakini hii si kumbukumbu ya kisiasa tu, ni familia inayomlilia mwanafamilia wao, huku sherehe hizo zikiibua swali zito la mustakabali wa chama hicho siku za usoni bila Odinga.
ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk.
Sisi Wajaluo kama tumegawana mara mbili, kwa sababu unapata wengine wanasema maneno mengine pande hii, wengine pia wanasema maneno pande hii. Hasa sisi Wajaluo hatujui tutasimama pande, inafaa tusimame mahali moja, but kwa saa hii hatujui tutafuata nani.
We are saying for the people who are left behind, please, don't confuse Kenyans, don't confuse the Luos, don't confuse the Nyanza people.
Katika maeneo mbalimbali nchini, Wakenya pia wanaadhimisha mwezi mmoja tangu kifo chake kwa njia ya utulivu zaidi.
Raila used to be a man of the people. What is important in life is the value you live in the people. So Raila left a lot of values in Kenya.
Jua linapotua jioni ya leo katika kumbukumbu ya mwezi mmoja, ukweli unajitokeza wazi. Sauti ya Raila Odinga huenda imenyamaza, lakini mwangwi wa mapambano yake na matarajio aliyowaachia wanaodai kufuata njia yake bado yanalia kwa nguvu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mungu azidi kuwafariji na kuwapa nguvu wanafamilia wa Raila.